Kubaya, kukataliwa ni kubaya, ila kuna watu hapa studioni wao hawajakataliwa, jamii imewakubali na kumekuwepo na dhana unajua ukitembea kwenye mitaa unasikia Mwasi Kitoko, unajua nini, wale ambao wanasanya takataka lazima kuwa wamekula kitu hivi, wamekula mavitu. Lakini mimi kwa mtazamo wangu hao wamekuja na ubaya, msikilizaji wangu, wamekuja kubadilisha, yani wana fact check, wanafanya ile kitu, wanafanya fact checking, wanasema Mwasi Kitoko, yale ambayo ulikuwa unaambiwa ni uongo. Msikilizaji wangu ambao unafuatilia masafa haya 99.9, nina wageni studioni, wageni ambao ni vijana. Kwa kuwa sioni kama kuna mmoja ambaye amepitisha miaka 35 hapa, ni vijana wanasanya taka. Vile vile wana kundi la bunge pale, wanazungumzia masuala yao, matatizo ambayo wanapitia kama jamii, na vile vile wangetaka serikali ifanye vipi. Na jambo lingine ambalo wanafanya, msikilizaji wangu, kando na kukusanya taka, wanaekeza, na baada ya kuwekeza basi kuna vile mmoja akikuja aseme mimi niko na hii plan, nataka kununua pikipiki, wanampa support. Karibu sana.
Asante sana.
Naomba usongee mic uweze kujitambulisha, jina ni nani na unatoka mtaa upi?
Ah, yes. Asante sana, asante sana. Mi naitwa kama Yes, asante sana. Mi naitwa Mwaniki na kufahamika mtaani ndio wananiitanga Big Dogo.
Mhm. Mhm.
Na wengine nasikianga wakiniita Kifagio.
Wanapita Kifagio.
Sasa hizo majina zote enda zikakuwa ni zangu, na wengine bado wakiniita zenye si zangu, na waulizanga hizo mnataka kunipandika ama ikuwe vipi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakiniambia iko sawa na mimi basi nawaambia na tuendelee.
Na kuna hii Kifagio ambayo umezungumzia. Jina lenyewe limetokana wapi?
Jina lenyewe tuseme limetoka na shughuli za kuokota takataka.
Mhm.
Hapo ndipo niliona inaweza kuwa fiti nikijiita Kifagio, sababu kifagio kinahusikana na takataka sana sana, na ni kuipangilia vile inastahili.
Mhm.
Ukikuta takataka ikiwa imekaa vibaya, basi hapo kumbuka unahitaji kifagio ndio uweke pale inastahili.
Kufagia. Mhm.
Hapo ndipo niliona tu iko sawa na mimi hapo, nikajiita na ikakubalika.
Mhm. Asante. Na kwa upande mwingine kuna mgeni wa pili aweze kujitambulisha na anafanya nini haswa.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Adam Mwangi na kwa kijina ya kazi naitagwa Jaba. Hiyo ndio kazi walinipeanga, lakini hiyo ni kazi ya marika na kazi pale hapa na pale.
Mhm. Mhm.
Mimi kazi yangu ni kusanya zile takataka, kuziweka kwa gari, kupeleka Dandora kumwaga huko.
Mhm.
Mashida pale ni mingi hapa na kule, lakini bado tunang'ang'ana, tunafanya.
Mhm.
Tukiwa na huyu mzee tumetoka mbali, tumesaidiana mambo mengi, kunyeshewa usiku, kulala kwa matope ukiuda gari usiku, mradi tu ufikishe ile mzigo.
Mhm. Mhm.
Juu hata si watu wengi, ni makanika wengi tumeita, gari imeharibika lakini kuna mzigo, unamuita makanika anakwambia hapana, hiyo takataka inamwaga maji chafu, siwezi lala hapo chini.
Hakuuliza mzigo gani? Mhm. Mhm.
Sasa itabidi wewe mwenyewe uingie pale chini, utengeneze gari, ufikishe mzigo.
Mhm. Mhm. Na kundi la Team Kifagio lina watu wangapi na mbona mkaanzisha kundi hilo?
Kundi la Team Kifagio limetokana na kukua vile mimi naangalia mwelekeo wa town vile inaenda, vijana wangu wale wako karibu na mimi vile wanatembea tembea, vile wanafanya fanya kazi, ndipo.